Waziri, vipi shehe? Sikiliza. Unajua nilikuwa nimesema pale nimetoka Sinji tuna reverse gari nikakuona. Nikaambia mwanangu pale hivyo muone. Nikaambia wewe sikiliza tu wewe unatafuta utapigwa kichapo cha paka mwizi.
Nani atanipiga?
Unapigwa kichapo Obinna anakutafuta.
Nani atapiga mimi? Hey.
Atakuchapa kichapo cha paka mwizi. Obinna na wewe. Nyinyi mandu?
Sisi ni mabro.
Unapatiwa point.
Hatuna shida mimi.
Kitu cha muhimu ni hivi. Hii vita yote tunataka tubadilishe. Vurugu part 2. Ni Obinna na Mosiria.
Hiyo Mosiria.
Obinna na nani? Na Mosiria.
Vurugu part 2.
Vurugu part 2. Msipigane kwa street. Mkutano wapi?
Kwa ring.
Mkutano wapi?
Lakini na wewe ndio mwambie hivi.
Yes.
Mwambie hivi.
Yes.
Kama anataka kupigana na mimi.
Yes.
Atafute investment ya 10 years yenye watoto wake watakula. Kitu ya kwanza.
Yes.
Ile ngumi nitamwekelea ya mdomo, meno itakuwa ya kukula chakula. Ile nitamwekelea ya kichwa, macho itakuwa imepotea na memory. Alafu ile ya kifua itaumiza kifua na spinal injury. Unajua spine ikiharibika ya damu zote mguu itatembea. Huyo jamaa atakuwa amekosa, atakaa ICU miaka 2, atakaa hospitali miaka 10, akitoka atakuwa kwa wheelchair, akiendelea na interview, ndio watoto wataanza kukula. So atafuta investment ya 10 alafu ongeze ICU 2 hiyo ni 12 Umesikia?
years, years. Obinna, umesikia hiyo maneno? Umesikia wamekwambia tafuta investment ya 10 years.
Obinna.
All in all.
If you want to face na mimi sitaki kufanyia familia yake injustice.
Lakini pia sasa sikiza, sikiza, ngoja, sikiza, sikiza. Lakini hapa tukubaliane mimi na wewe. Obinna, unajua mimi simpendi. Mimi simpendi, sio rafiki yangu. Lakini jana for the first time ameunganisha Wakenya wamekuja kwa pamoja. Tuseme kwa kamera.
Yeah, wacha niseme kitu moja.
Amefanya kazi nzuri. Kwanza mpongeze kwa hiyo kazi.
Nataka kumappreciate.
Mpongeze.
Unajua? Obinna kuna kitu moja, kama angesikiza video yangu ange understand. Alifanya kitu ya muhimu sana. Kuleta vijana pamoja na kuamsha boxing. But Obinna, mimi sina beef na wewe, wewe ni ndugu yangu, mimi nakupenda sana na appreciate vile umekuwa ukijenga vijana.
Wacha kudanganya Obinna. Obinna sio ndugu yetu. Obinna ni mtu mbaya, ni mjaluo mbaya. Kitu niwaambia Obinna ni ya kwamba tumpe pongezi, mnyonge mnyonge, lakini mpe yake.
Ile alifanya ya jana ilikuwa mzuri.
Ameunganisha Wakenya jana for the first time pamoja.
Lakini watu walilipishwa bana.
Hapo, Mosiria, usitafute dhambi. Unajua mimi ni mzee wa Kisomali.
Watu walilipishwa.
Mimi ni mzee wa Kisomali, usitafute dhambi.
Watu walilipishwa.
Wewe unatafuta dhambi.
Kwa hivyo hawakulipa?
Wewe unatafuta dhambi.
Wewe.
Unatafuta dhambi. Unatafuta
Hata wewe nitakuwa wewe na wewe na match. Hata wewe tupatane. Ama yako tufanyie hapa street kama ya Mbavu. Kama unataka kupigana na mimi Obinna, tupatane kwa ring. Na ukuwe ready utafute investment ya 10 years yenye watoto wako na family itakula, kwa sababu ile kukuwekelea nitakuwekelea, utakaa hospitali for the next 10 years. What you did was right, but in a wrong way. Wakati niliona Mbavu ameachiliwa, Mbavu Destroyer, nilimuapproach. Nikasema wacha nimsaidie Mbavu na yeye aweze kuingia kwa ligi ya participate. Kwa sababu alikuwa ameachiliwa, hakuna mtu alikuwa ready kusimama na nani? Na Mbavu Destroyer. Nikamleta kwa limelight, nikamhype. Hii boxing sasa ikashika moto. Alafu kwa sababu ndugu yangu aliona, ambaye ni ndugu yangu ni Obinna, ni rafiki yangu. Lakini I think alisikia vibaya wakati kuna ule msanii mwenye alikufa, mwenye alikuwa amesaidia. Ule msanii alikuwa anaitwaje? Ule mwenye alikufa.
Shakido.
Shakido. Baada ya Shakido kufa, Obinna alisema haezi saidia mtu mwingine tena. Baada ya kusema hata saidia mtu mwingine tena, nika step in, wacha nisaidie wale watu wanateseka, wale wanadhulumiwa, wale wanaumia. Aso so ni step niwasaidie as a CSR na pia ingine nikifanya kazi. Obinna hakufurahia na hilo. Akaona ni kama nimeingilia mboka yake kwa sababu it seems there's a way he was benefiting out of it, I don't know why. Kisha wakati nilichukua Mbavu Destroyer hakufurahia. Aka step in akatuma ma content creator akamwambia Mosiria hawezi kusaidia, kuja tukupeleke ufanye content. Alafu akachukua mwingine, jamaa mwingine akasema anampeleka kwa gym, akaenda kufanya content anajigain akitumia Mbavu. Wakasema ati Mosiria alikuwa na mwest. Nikasema it's okay. Mimi nilinyamaza na nikaweka masikio nisikie na nikaweka macho. Nikapata information kwamba vile wamechora ikuwe ni match fixing, yani hiyo script ya hiyo match yenye ilikuwa ikuwe pale Kasarani. Nilichukua simu yangu nikapigia Obinna nimwambie ache hiyo vipindi, ache hiyo sinema. What we want is real boxing. Because ukicheza script hivi, au boxers wengine wenye ni wanoma watapata hizi chance ya kuja kupigana. Nataka wapigane, mwenye anashinda ashinde free and fair na wote wa train. Na nikamwambia I wanted tuwapatie Mbavu time aenda train kwa sababu alipiga content sana.
Aka forget about training na mimi nilimlipia. I took my money from my pocket nikalipa coach Mkenya. Alafu coach mmoja ambaye ako based in Dubai alikuwa amerudi Kenya for holiday, akasema atamtrain for free for 2 months ili alikuwa train wote mpaka I was willing to get him accommodation near the training center. So kwa sababu Obinna aliona ni kama anaharibu script yake, wakasema nimeitisha pesa. Ati nimeitisha 200,000 kwa Mbavu, ati akitrain akishinda nipe 200,000. I'm not poor to ask someone for 200,000. I spend a lot of money helping children, rescuing people, helping the needy. Na ingine wa Kenya mnakaa mtu mnanisupport. Ningekuwa mtu wa kukula pesa ningepeana pesa yangu hapa, namba yangu nichangie badala ya huyu mama yenye nimepeana saa hii. So wakati mliniita ati mimi nimekuwa mkora, niliondokea, nikasema wacha niondoke. Nikapata venye umechora script. Ya kwanza ilikuwa hivi. Wapigane wapigane, alafu wajifanya amemgonga amemuumiza, anguke chini vile ilienda, alafu Majembe ashinde. Majembe akishashinda, which he won. Akishashinda na ule ni boxer. Unajua Majembe ni boxer. Obvious ni boxer, lazima angeshinda kama ingekuwa free and fair. Ule mwingine aliconcentrate na content, ashinde. Akishashinda, kuna wale watu walikuwa wamewekelea bet. Unajua Mbavu aliweka mbwembwe mingi akaekelewa bet juu, watu wakajua atienda akashinda, lakini betting company ilikuwa inajua mwenye anaenda kushinda ni nani? Ni huyu.
Majembe.
Ilikuwa match fixing. Watu wengi wakalose pesa yao, pum, maboys wamelose pesa. Kuna wale wamewekelea mpaka school fees saizi wanalia, wamelose pesa yao. Hiyo ikaisha. Sasa venye yule alianguka alikuwa kuja aseme tukue na rematch. Hiyo rematch ni kuendelesha hii kipindi ya kuibia Wakenya na kuvuruta pesa. Ndio ni entertainment, sikatai, but people are investing. Na pia kusema kwamba Mosiria ati nilikupigia nikuombe pesa ya tikiti. Si president alilipia ticket watu 2,000, si ningekuja niingie na hiyo ya president kama sikuwa na pesa. Nitakosa 3,000 Obinna. Okay, wacha niweke hiyo kando. Kisha wakati huyo ameshindwa, sasa alete rematch. Si already watahe hype tena mbwembwe mbwembwe mbwembe. Watu sasa si watajua Majembe ndiye alishinda, ndiye anaenda kushinda. Betting company itaekelea. Na hizi ma betting company zinaenda kuwapatia kitu, si ati ni bure, hii ni biashara wako. Anaenda kuvuruta. Jamaa wetu anaenda kuvuruta Obinna. So wakiweka hiyo sasa hiyo rematch moja. Obinna, kubali tu unipende kama brother yako. Mimi nakurespect na kuheshimu kama brother yangu. Lakini uko na kiburi. Unasema tukuje kunipiga. Sasa unipige.
Kwa nini?
Kama unataka kupigana na mimi tupatane kwa ring. Mimi tupatane kwa ring. Mbona usema ati utanipiga unipige? Watoto ndio wanapigananga physical. Kama unataka kupigana na mimi Obinna, tupatane kwa ring. Na ukuwe ready utafute investment ya 10 years yenye watoto wako na family itakula, kwa sababu ile kukuwekelea nitakuwekelea, utakaa hospitali for the next 10 years.
Ni mbaya.
Ile kukupiga nitakupiga kwa ring, nitakupiga kama Stone Cold Steve Austin ule wa wrestling.
Pigo wewe.
Jipange kukaa hospitali for the next 10 years. Uhakikishe watoto wako wako sawa, kila kitu iko sawa, ndio kuje kwa ring. Kama una hiyo, usi waste time sababu sitaki kukosea familia yako.
Ni mbaya hiyo design. Ai, mambo ya familia uongo.
But huwezi tipishana naye ngororo. Yeye ni ngororo bana. Enda ulize ngororo ni nani? Mimi ni ngororo. That's why siogopangi.
Cheza tu chini.
Unaona wakati nilikuwa nafanya mazingira nilikuwa naogopa.
Acheze chini.
Si nilikuwa naingia kwa goons.
Yeah.
Naingia kwa nawaambia mtoke hapa. Wanakuja na mawe nawaambia nafanya mazingira nilikuwa naogopa.
Acheze chini.
Si nilikuwa naingia kwa goons.
Yeah.
Naingia kwa nawaambia mtoke hapa. Wanakuja na mawe nawaambia rusha.
Si ndio?
Because I don't fear. Eh? Me, I don't buy fear. I believe that if you are doing the right thing, you do it. But if you want to fight me, usinipatane na kwa street na magoons. Tupatane kwa ring.
Man on man.
Eh? Mundu kumundu.
One on one.
Eh.
Eh? Ukuje nikuonyeshe nikufunze game, but ukuwe prepared, utafute 10 years investment yenye watoto wako watakula. Kwa sababu ile kukupiga nitakupiga.
Ni mbaya hiyo design.
Kitu ya kwanza utapoteza meno, ya pili utapoteza macho, ya tatu utapoteza miguu.
Wa? Asare hizo.
Tuanzie tu hapo.
Kwa sababu nikikupiga ngumi ya mgongo, spinal injury itaisha, miguu itatembea.
Wasare hizo.
Na hata ukitoka hospitalini hautatembea for the next 50 years. So Obinna jaribu wengine, lakini si Mosiria. Mosiria ni more serious. That's why kila mtu anasema ukiwa na shida pigia Geoffrey Mosiria.
Yeah.
Mosiria, I've seen your video. Sometimes before you blubber, can you sometimes just stop and think? It's not illegal to think.
And tell the people the truth, eh? Waambie uliniomba ticket nikakunyima, ulinipigia hata sikuwa nashika simu zako. Why? Because I know you are a time waster and you're a clout chaser. When someone is doing something amazing for the society, something amazing for youth, something amazing for Kenya, give flowers when it's due. Will it hurt you? Utakufa? Oh, hey, oh, ulikuwa hapo haukukua, sasa huwezi jua. You are watching online just like every other person who did not manage to come. Stop just being a hater. Kitu kidogo tu he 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 he. Mimi nitakutafuta na mimi nitakupiga bro. Na mimi sitakuweka. You fall unajaribu kuleta hapa hii. Don't bring me your bullshit. Mimi nitakupiga Mosiria.
Makosa yamefanyika. Mosiria ameboronja pale mneti na Obinna amemjibu. Amesema yeye ni clout chaser and a time waster. Plus anaweza mokota mavideo. Ni kama Obinna ameitisha challenge. Sign the contract, Mosiria. Sign the contract. Sasa ni uchungu sana ama ni Oga the Top Kasarani. Na hakuna match fixing, labda Joe fixing. Ni mbaya.